Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha Dar es Salaam, wafanyabiashara katika eneo la mwisho wa lami mtaa wa Machimbo wilayani Temeke wamepanga kufunga biashara zao ifikapo tarehe 29 ya mwezi huu kupisha zoezi la usafi wa mazingira ya biashara zao, ikiwa ni hatua ya awali kujikinga na magonjwa ya mlipuko yanayotokana na uchafu wa mazingira. Wakizungumza na EATV, wafanyabiashara hao wamesema zoezi hilo la usafi wa mazingira litashirikisha viongozi mbalimbali wa ngazi za juu kutoka wilaya ya Temeke, huku mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Rahim Maridad akieleza umuhimu wa kuwashirikisha wafanyabiashara hao katika zoezi hilo.
Maeneo yetu hayana uchafu kihivyo, kwa sababu kila Jumamosi huwa tunafanya usafi, ila kwa sababu usafi wa tarehe 29 ni kwa usafi mkuu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa ajili ya kufanya usafi tarehe.
Siku ya tarehe 29 na washauri wa wafanyabiashara wenzangu kwamba tukusanyike wote, tujumuike kwa pamoja kwa ajili ya zoezi la usafi mpaka atakapomaliza zoezi hilo la usafi.
Kwa hiyo ninawaomba wakazi wangu wa mtaa wa Machimbo, sana sana mtaa wa Machimbo, wajitokeze kwa wingi sana, na hususan wafanyabiashara wote ambao wako ndani ya mtaa wangu, hususan wafanyabiashara wa mwisho wa lami. Naomba tujitokeze kwa sababu katika hiyo siku ya tarehe 29 mgeni rasmi atakuwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo naomba tujitokeze tumlaki mkuu wa wilaya ili tushirikiane naye kwenye jambo hili la usafi wa mwisho wa mwezi siku ya tarehe 29.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi jijini Mwanza wamewataka wanafunzi wahanga wa mimba za utotoni na wanawake waliotelekezwa kuacha kukata tamaa na badala yake waamke wajishughulishe kwa kazi ndogondogo za ujasiriamali ili watunze familia zao. Wakizungumza na EATV, baadhi ya wakazi hao wamesema kukata tamaa sio mwisho wa maisha, hivyo bado wanayo nafasi ya kujiendeleza ili kutimiza ndoto zao. Naye meya wa jiji la Mwanza Sima Constantine ameyataka mashirika yanayowasaidia wanawake na mabinti waliokata tamaa kuacha kuwa mwiba kwa serikali na badala yake wafanye kile wanachotakiwa kufanya, huku mkurugenzi mtendaji wa shirika la Strong Women Foundation Neema Ngasha ameiomba serikali kuyasaidia mashirika hayo yanayowasaidia mabinti na wanawake waliokata tamaa.
Wanawake wengi, vijana, watoto, wamama ambao tumetelekezwa, wamama ambao wapo pembeni wajitegemea, wanafunzi waliopata mimba za utotoni, tunawahamasisha wanaingia kwenye foundation, tunawapa elimu. Baadhi ya wengine wamerudi shule.
Kwa hiyo rai yangu kubwa kwa mashirika ambayo yako hapa jijini kwetu Mwanza, watambue kwamba umuhimu wa uwepo wao hapo ni kwa ajili ya kunufaisha jamii zinazowazunguka na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama viongozi bado tunakemea sana mashirika kama hayo.
Serikali yetu inatupa mwongozo mzuri sana wa kuongoza mashirika na kuna sheria zipo. Kwa hiyo tufuate sheria ambazo zipo kwenye mashirika yetu, tusisaini mikataba ambayo iko kinyume kwanza na mapenzi ya Mungu na kinyume na serikali yetu. Serikali hairuhusu vitendo kama hivyo, kufundisha watoto mambo ya ubakaji, ulawiti.
Tumalizie kurasa kwa hili. Zaidi ya magari 15 yakiwemo mabasi na malori ya watu binafsi yamekwama eneo la Partimbo, kata ya Partimbo wilayani Kiteto mkoani Manyara, na kusababisha usumbufu mkubwa kwa wasafiri na abiria wanaotoka na kwenda Arusha, Kondoa, Dar es Salaam na Dodoma tangu jana Aprili 22, 2023, kulikotokana na barabara hiyo kujazwa kifusi kinachoteleza, hivyo kufanya magari hayo kushindwa kupita. Wakizungumza na EATV leo hii, baadhi ya abiria na madereva hao wameelezea changamoto hiyo na kuiomba serikali kurekebisha eneo hilo ambalo kwa sasa limekuwa mwiba na changamoto kubwa kwa madereva na abiria wanaopita eneo hilo.
Hebu aje aone hata rais ni barabara au chafu. Watu wanawekwa tu, mtu bora anawekwa anakula hela. Angetengeneza changarau. Sawa, sio unamwaga tope kama hili. Hii serikali haioni, haikuona hili. Hamna watu wanaofuatilia barabarani.
Tangu jana niko hapa kutokana na barabara jinsi mkandarasi alivyotufanyia. Ni mara 10 angiacha vile vile tulikuwa tunapita, lakini sasa hivi kakwangua, kaleta udongo mfinyanzi, sio sahihi kwa barabara, tunapata shida mpaka sasa hivi.
Gari yetu inatoka saa 12 kuelekea Arusha, lakini mpaka sasa bado tuko hapa kulingana na changamoto ya barabara ilivyo hapa kama unavyoona mwenyewe.
Usafiri wa watu wanaenda Dar es Salaam, wanaenda Arusha, wanaenda Dodoma umeishia hapa, maana magari yanashindwa kupita, barabara haiwezekani. Kwa hiyo naomba serikali iangalie hili.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usiache kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Malik Mansur. Asante na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.